بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1445، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia jina Al-Hayy, jina la Allah subhanahu wa ta'ala Al-Hayy, bimaana mwingi wa haya. وقد ورد هذا الاسم في حديثين، na jina hili limekuja katika hadithi mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-awwal, hadithi ya kwanza, hadithu Ya'la ibn Umayyah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yaghtasilu bilbaraz bila izar. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona bwana mmoja wazi nje aoga bila ya kujistiri, bimaana wale wanaopita wamuona yuko uchi. Fasaida al-minbar, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo ada yake, likitokea jambo ambalo lahitaji kutanabahishwa, alikuwa akiwatanabahisha masahaba wake. Kapanda juu ya mimbar, fahamida Allah wa athna alayhi, mhimidi Allah na kumsifu kwa sifa anazostahili. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, inna Allah azza wa jalla hayyun sitirun yuhibbu al-hayaa was-sitr. Allah subhanahu wa ta'ala ni hayy, ni mwingi wa haya, tena ni sitir, mwenye kustiri subhanahu wa ta'ala. Yuhibbu al-hayaa was-sitr, Allah yuwapenda tabia ya haya na yuwapenda mtu ajistiri subhanahu wa ta'ala. Fa idha ightasala ahadukum falyastatir, kisha akatoa hii tanbih kuwa anapooga mmoja wenu basi ajistiri, asifanye hivyo mbele za watu. Kuna baadhi ya watu hufanya hivi kisha akasema si nyote wanaume. Wanaume, lakini jistiri, kuwa na haya, usifanye hivyo mbele za watu. Kwa hiyo jambo la kusema kuwa lakini si wa wanaume tu hapa haifai, makosa. Allah yuwapenda mtu kuwa na haya na ajistiri, ajihifadhi. والحديث رواه أبو داود والنسائي. الثاني حديث سلمان الفارسي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن ربكم تبارك وتعالى حيي كريم. Mtume صلى الله عليه وسلم asema hakika Mola wenu mlezi aliyetukuka ni mwingi wa haya tena mkarimu. Yastahi min abdihi idha rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifra, humuonea haya mja wake anaponyosha mikono yake kwake yeye kumuomba jambo awe atamregesha sufuri bila ya kumpa. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah. قال الشيخ: وفي هذا الاسم الكريم دلالة على ثبوت الحياء صفة لله عز وجل على ما يليق بجلاله وكماله. Katika hili jina tukufu kuna dalili ya kuthubutu haya kuwa ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala Kama inavyolingana na utukufu wake na ukamilifu wake. وهو سبحانه في صفاته كلها لا يماثل أحدا من خلقه. Na Allah Jalla wa Ala katika sifa zake zote hafanani na yoyote katika waja wake, hafanani na yoyote katika waja wake. Wala yumathiluhu ahadun min khalqihi, la yeye hafanani na waja wake wala waja wake hafanani na yeye. Kama qala ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hana mfano wake chochote pamoja na kuwa yeye ni as-sami' ni kusikia, al-basir mwenye kuona. La kushangaza hii aya Mu'attila waitumie hii aya katika kukanusha sifa za Allah, wakati hii aya ndio yathibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu hapa Allah subhanahu wa ta'ala amekanusha akathibitisha, akasema laysa kamithlihi shay'un, hana mfano wake chochote, wa huwa as-sami'ul basir, bimaana thibitisha majina yangu na sifa zangu, lakini ujue mimi sifanani na yoyote. Na hii iko wazi. Na mfano wa hivi hivi wa huwa as-sami'ul basir, Allah subhanahu wa ta'ala akimueleza mwanadamu asema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Akamsifu kwa sifa hizi hizi, sami'an basira, kuwa ni mwenye kusikia na kuona. Na hapa sema wa huwa as-sami'ul basir, yeye kuwa ni mwenye kusikia na kuona. Lakini mwanzo hapa akasema laysa kamithlihi shay'un, bimaana hizi sifa hizi pia kiumbe anazo sifa hizi, lakini hazifanani na sifa za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Za Allah ni tofauti na za viumbe ni tofauti. Za viumbe zalingana na upungufu wao, na za Allah subhanahu wa ta'ala zalingana na utukufu wake subhanahu wa ta'ala na ukamilifu wake, wala hakuna kufanana kabisa katika. Na hii ni itikadi sahali kabisa kuliko kuingia katika matahat, mtu akawa hairan, haelewi kula na kuelekea, kama walivyo ahlul bid'ah. Na kuthibitisha hili na kusema hili pia bado ahlul bid'ah utaona wasingizia ahlus sunna kuwa nini? Ni mujassima, hawamfananisha Allah, wampa kiwiliwili Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Wapi mtu asema hivi? Wapi wa ahlus sunna wamesema kuwa Allah amefanana na viumbe wake? Wapi? Mpaka mmoja akawasingizia ahlus sunna katika hawa makhurafi, asema kuna mmoja wao kaandika kitabu akasema tumethibitisha kila kitu isipokuwa tupu tu ndo tujue tuthibitishe au usithibitishe. Wallahi alazim asema hivyo, wallahi asema hivyo, asema hivyo. Kadhab ya akhi, a'udhu billah. Wajua katika husuma usiwe mrongo, kitu cha uongo kitu kibaya sana. Sijui kwa nini yani haswa ahlul bid'ah, lakini si ajabu hawa jamaa umsemezea uongo nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawashindi kuwasemezea uongo watu wengine bila haya. Albidh asema maneno, Albidh yule asema maneno. Sasa kama utakasirika pasuka utafanya. Anasema maneno, sasa tufiche nini? Haya maneno mmeyasema, mmeyasikia, kuna video iko kwenye YouTube asema maneno. Hata akasema mmoja akasema maneno. Ta'ala Allahu amma yaquluna 'uluwan kabira. Yote haya ili wafanye tashwihi ahli sunna kwa kuthibitisha sifa za Allah alizojithibitishia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, wala sio sisi. Na mtume wake sallallahu alaihi wasallam akasoma hizi aya na hizi hadithi akazileta, wala kuambia masahaba kuangalieni mmewekewa mtego katika Quran, mumeandikiwa maneno pale, mkiitakidi vile vile mwatoka katika Uislamu, nyinyi makufuru nyinyi. Kwa hiyo Quran imewekwa mitego. Allah sema ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, lakini hakusudii hivyo. Kwa hiyo tumewekewa mitego, sio? Yani ili sisi tukiamini hivyo tukufuru. Ndio maana yake maneno yao. Ama muelewa vipi? Kwa Waislamu wamewekewa mitego kwenye Quran.
Watakana wakufuru, sababu dhahiri ya maneno ya Allah ni ukafiri. Wao ndio wajua maana yake yale maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. La Mtume sallallahu alaihi wasallam asieleze, wala masahaba wake wasiseme kuwa hii msiamini hivi amini ni vile. Waje wao Jahmiya, Ash'ira na Mu'tazila wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natiha wama akala sab'u, hawa ndio waje wajue kile ambacho hakukisema Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wake. Lakini wewe chukulia hivi, leo sisi tumethibitisha Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, kuwa Allah yuko juu ya arshi yake kama alivyoeleza, ala ma yaliqu bi jalali subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Imam Malik, al-istiwa'u ma'lum wal kayfu majhul. Sisi hatujui yuko vipi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya arshi yake, lakini tuamini kwa sababu ametuambia katika kitabu chake. Hivi wakija watu wawili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, mmoja amethibitisha akasema mimi nimethibitisha alistiwa, sifa ya kuwa Allah yuko juu ya arshi. Mwingine akasema mimi nimekanusha. Huyu mwenye kuthibitisha ambao ni sisi mnaotuambia yale maneno mnayosema, tukiulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tutasema kuwa tumeona katika kitabu chako ya Rabbi umeweka aya ukasema Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, na ukasema mara nyingi, mara saba katika sura mbalimbali, thumma stawa 'ala al-'arshi. Kwa sisi tukathibitisha kama ulivyosema wewe mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyu mwingine muattil anayekanusha sifa hii ya Allah subhanahu wa ta'ala akiulizwa ajibu nini? Kwa nini wewe umekanusha sifa hii? Asema ya Allah, nimeona kweli wewe umeandika maneno au umeyazungumza maneno hayo katika kitabu chako, lakini nikatizama nikaona hili bwana halikufaa, hili halilingani na wewe. Kwa mimi nikatunga langu nikakupa, nikatunga sifa yangu mimi nikakupa wewe. Hii manake haiwezekani wewe usifike na sifa hii. Utajisifuje wewe na sifa hii? Hailingani na wewe. Hebu katika hawa wawili ni nani aliye salama zaidi? Akili kichwani mwako. Yule aliyesema kuwa mmeona kwenye kitabu chako mkathibitisha ya Rabbi, na huyo asema mmeona kwenye kitabu chako lakini mimi nikaona yale maneno uliyosema hayalingani na wewe. Haiwezekani wewe ukalingana na maneno yako mwenyewe uliyosema. Mimi nikaona mimi nina akili ya kubadilisha pale nifanye mengine. Kwa hiyo akaleta maana yake anayojua yeye kwenye kichwa chake. Bila shaka yule wa mwanzo yuko salama zaidi, sababu amefuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kadhalika katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. وقال تعالى هل تعلم له سميا, je wamjua anayefanana na yeye? Hana mfano wake subhanahu wa ta'ala. Fahayauhu subhanahu wasfun yaliqu bihi laysa kahayai almakhluqin. Kwa hivyo haya ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa inayolingana na yeye. Na wanaoviona sema al-idhafatu taqtadhi at-takhsis. Kwa kule kuegemezwa hii sifa kwa Allah maana yake yalingana na yeye. Kama vile binadamu kuna wale wanaosifika na haya, si wote, kuna wale wanaosifika na haya. Hawa wanaosifika na haya yalingana na upungufu wao na hali yao wanadamu. وقد ورد ذكر الحياء في Quran والسنة بصيغة الفعل مضافا إلى الله عز وجل. Na imekuja utaji wa neno haya, sifa ya haya katika Quran na Sunna, lakini kwa sigha ya kitendo kilichoegemezwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala inna Allah la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala haoni haya kupiga mfano wa mbu, yani bimaana akapiga mfano wa mdudu mbu ama chochote kile kilicho juu yake. Kama kwa mfano akapiga mfano wa nzi, dhuriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min duni lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu. Kwa hivyo haoni haya kupiga mfano kama hiyo. Ni hapa imekuja kama fi'l, kitendo, la yastahi an yadrib mathalan. وفي الصحيحين عن أبي واقد الليثي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما هو جالس في المسجد والناس معه idh aqbala thalathatu nafar. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa msikitini kama ilivyo ada yake, awasomesha masahaba wake. Yani wewe watarajia Mtume sallallahu alaihi wasallam asomesha nini? Hukaa na masahaba wake akawasomesha Quran, akawafundisha ahkam zinazofungamana na sheria, ni khairi tupu. Akawafundisha yanayofungamana na akhira na janna na nar, mambo mengi ambayo yafungamana na ilmu ya kisheria. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa msikitini, mara wakaja watu watatu. Faaqbala ithnani ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wawili wakaja kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhahaba wahidun, na mmoja akaondoka kenda zake. Qala fawaqafa ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kasimama pale wakaishia kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kikao chake. Fa amma ahaduhuma faraa furjatan fil halqati fajalasa fiha, mmoja wao katika wale wawili waliobakia akaona nafasi katika ile halqa akaingia pale, akakaa pale kusikiliza. Wa amma al-akharu fajalasa khalfahum, yule mwingine akaona haya kusukuma sukuma watu na nini, akakaa nyuma yao. Wa amma thalithu faadbara dhahiban, yule watatu akageuka huyo kenda zake, hana haja tena kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kenda zake. Falamma faragha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa alikuwa ameshughulishwa na kusomesha kile alichokuwa akisomesha, akamaliza kusomesha masahaba wake katika kikao kile cha ilmu, kisha akawaambia masahaba, ala ukhbirukum anin nafari thalatha, je, nsiwapeni habari za hali za hao watu watatu? Amma ahaduhum faawa ila Allah faawahu ilayhi, ama yule mmoja akajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaingia pale katika ile halqa na Allah subhanahu wa ta'ala akampokea huyu bwana, bimaana akamkubali huyu bwana, akawa yuko katika himaya Allah subhanahu wa ta'ala, na kesho siku ya kiyama malipo yake atayapata. Mpaka wataja baadhi ya wanaovyuoni atakuwa chini ya arshi Allah subhanahu wa ta'ala. Faawahu Allah. Wa amma al-akharu, ama yule wa pili, fastahya min Allah, akamuonea haya Allah. Na hapo wanaovyuoni wasema kuna moja katika mawili, imma aliona haya kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza na yeye uondoka, au aliona haya kuwasukuma masahaba ili apate nafasi ya kukaa. Almuhim, aliona haya akakaa pale nyuma. Fastahya Allahu minhu, Allah akamuonea haya, akamsamehe yule mja wake, akampa malipo yake yule mja wake kwa kuwa alimuonea haya. Wa amma al-akharu fa'arada Allahu anhu, ama yule watatu akapuuza na Allah akampuuza. Na hapa kuna hatari ya watu kupuuza vikao vya ilmu. Hapa kuna dalili ya hatari ya watu kupuuza vikao vya ilmu. Kuwa na Allah subhanahu wa ta'ala hana haja, hana khairi mtu kama huyu. Wewe angalia, anayesomesha ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna khairi gani kwa mtu ambaye yuamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asomesha kisha hana habari na ile ilmu? Wewe utamsikiliza nani baada yake? Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa pale asomesha, ye hana habari na ile ilmu, wewe utamsikiliza nani baada yake? Hana khairi mtu kama huyo. Kwa akaondoka na Allah subhanahu wa ta'ala akampuuza kama vile alivyopuuza yale yalikuwa na maana. Maal asaf, leo wengi katika watu wamepuuza jambo la nini? La kutafuta ilmu. Lakini likianza kuzungumzwa la elimu, masha Allah, atakana yeye pia awe yumo. Na hili ni jambo la ajabu sana katika jambo hili la ilmu. Na ndio Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu katika maneno yake mashuhuri, kafa bil ilmi sharafan an yad'iyahu man la yuhsinuhu, yatosheleza kuwa ilmu ni utukufu kuwa hata ambaye haijui pia yuwajinasibisha nayo. Wakafa biljahli dhamman An yatabarra minhu man huwa fihi, na yatosheleza kusimanga ujinga kuwa mtu hata akawa mjinga pia hakubali kuwa ni mjinga, hakubali. Wewe muite mtu kuwa wewe mjinga wewe aweza kupiga wewe ama kelele hapo, kutukana, kufanya nini, lakini kumbe kweli ni mjinga, lakini ule ujinga alionao haukubali. Na hii inaonyesha kuwa ujinga ni kitu kibaya. Yatosheleze kuonyesha ujinga kitu kibaya. Hata yule aliyomo ndani yake pia hataki kunasibishwa nao. Na ilmu ni tukufu, hata yule asiyekuwa nayo pia ajinasibisha nayo. Wewe hujaona, wewe kwa mfano waweza kuta kama makhurafi, hata mtu ajishughulishi na ilmu, kisha aje kumwona apigeni magoti, tafikiria ampiga magoti pale alipo yosoma, kasomeni. Sisi tuendelea kusoma, sisi tujishughulisha na hilo jambo la ilmu, tusoma kile kichache tunachokijua, tusaidiana, tufikishiana, tusoma. Hanyi maallama, na hao ni wepesi sana wa kuitana al-allama. Umeona al-allama fulani? Na mtu aweza kuzungumza na mmoja katika wao kwamba hayumo, lakini anambia wajua nyinyi ndio wanaovioni wetu. Umeona? Ulikuwa semaje? Kuna ule mmoja yule, nyinyi ndio wanaovioni wetu, warejea kwenu wajua. Mpigiwa simu kisha rekodiwa ile simu atiwa kwenye hicho, sio? Ulikuwa uliza nini? Nilikuwa nauliza kuhusu mambo ya mwezi vipi, mtasikia wale wakati ule. Wallahu almusta'anu alayhi tuklan. Kwa jambo la ilmu hili lataka iqbal, watu waelekee wasome, vikao vya ilmu vipo, alhamdulillah, nenda kasome. Alhamdulillah, sisi tuko kwenye neema, misikiti yetu iko hai, kila wakati ukienda wakuta kuna darasa ya ilmu alfajiri, kwingine adhuhuri, alasiri, baada almaghrib mpaka isha. Kwa tujishughulisheni, hudhuria hata kama kikao kimoja cha ilmu kwa siku, hudhuria. Huwezi kujua kuna neno gani litakalozungumzwa pale likawa ni sababu ya wewe biidhnillahi taala kufaidika ukaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kujua. Na ndio mmoja katika salafu asema, huenda lile neno nalolitafuta bado sijalisikia, ndio maana naenda kila siku. Huwezi kujua ni wangapi wangapi ambao kwa kuhudhuria vikao vya ilmu akaguswa na neno ndio ikawa sababu ya maisha yake yote kubadilika, kutoka vile alivyokuwa akawa mtu wa kheri, hakuna mfano wake. Neno moja tu amesikia, Allah subhanahu wa ta'ala akamrehemu kwa ile nia yake nzuri aliyokuwa nayo ya kuhudhuria katika vikao vya ilmu, akamrehemu kwa lile neno moja tu alilosikia, akalijalia likapata sehemu katika moyo wake, akabadilika kabisa, mpaka mtu akasema huu ndio fulani huyu, ambadilika kweli. Wallahi, ilmu yambadilisha mtu, ilmu yambadilisha mtu. Na tumeona wengi wengi kabla na baada ya kuzoea vikao vya ilmu namna walivyobadilika watu wengi tu. Wa amma al-akharu fa'arada Allahu anhu, usije ukawa katika hao ukapuuza vikao vya ilmu na Allah atakupuuza. Hana haja na sisi ikiwa sisi tutakengeuka na kupuuza. Ashahid, fastahya Allahu minhu, hii fi'il kaegemezwa kwa Allah, fi'il ya haya, istahya. والقول في هذه الصفة كالقول في سائر صفات الرب سبحانه. هي قاعدة مهمة sana ishiki. Hii sifa tukizungumzia ndivyo tunavyozungumzia sifa zote nyingine za Allah. Kama vile tunavyozungumzia sifa nyingine tuizungumzia hii kivipi? Fakama anna nuthbitu lillahi subhanahu ilman la ka'ilmina, kama vile sisi tumthibitishia Allah ilmu na ilmu yake si kama ilmu yetu iliyo na mapungufu. Wa basaran la kabasarina, na Allah tumthibitishia kuona si kama kuona kwetu. Wa sam'an la kasam'ina, na kusikia si kama kusikia kwetu. Wa iradatan la ka iradatina, na pia tumthibitishia Allah irada, ana matakwa yake anapotaka jambo ulifanya, na sisi pia tuna irada lakini hazifanani. Fakadhalika nuthbitu lahu hayaan la ka hayaina, basi hivyo hivyo tumthibitishia Allah haya ambayo haifanani na haya yetu. إذ كل ما أثبته سبحانه لنفسه وأثبته له رسوله صلى الله عليه وسلم حق لا ريب فيه.
Na hii ni kwa sababu kila alichokithibitisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa nafsi yake au alichomthibitishia yeye mtume wake sallallahu alaihi wasallam ni haki, haina shaka ndani yake.